Amechukua milioni 20 kwa upande wa Tusoma Pene. Alituma neno V tu kwenda 15 54 4, akachukua mkwanja wake.
Naitwa Brigita Shirima, ni mkuu wa kanda wa Dar es Salaam na Pwani. Leo hii Vodacom tumehitimisha kampeni yetu ya Amsha Ndoto, Amsha Shangwe. Kampeni hii tulianza msimu wa sikukuu mpaka Januari hii. Tumetoa zawadi nyingi sana ikiwepo mshindi ambaye anajiondokea na milioni 10 kila wiki kwa ajili ya kutimiza ndoto yake. Lakini zaidi ya hapo tulikuwa tunatoa milioni moja moja kwa washindi watano kila wiki, na tukatoa tena Smart TV, TV za kisasa kabisa kama mlivyoona. Na tumeenda mbele zaidi, tuliwapa wateja pia kutembea, kusafiri na paisha bure. Hiyo pia tulitoa Voda Bima. Kwa hiyo tulikuwa tuna mambo mengi sana ambayo tumeyatoa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu mpaka Januari hii. Tunatoa ari kwa wateja wetu wote waendelee kutumia huduma zetu za M-Pesa, kwani hizi huduma zinarahisisha na zinafanya kwamba usitembee na hela ambayo sio salama. Kwa hiyo sisi Vodacom tunasema kwamba huduma hizi tumejikita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaweza kufanya chochote mahali popote. Leo hii ukiwa na hela kwenye M-Pesa unaweza kununua bando, huna haja kabisa ya kwenda kutafuta vocha, unanunua bando moja kwa moja. Lakini vile vile ukiwa na hela kwenye M-Pesa unaweza kufanya malipo ya serikali kama vile kulipia kodi, kulipia leseni. Hii yote tumerahisisha kuhakikisha pia serikali inapata mapato, na kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kinakuza uchumi wa nchi yetu. Sisi kama Vodacom Tanzania tunahakikisha tunatoa huduma zilizo bora, huduma ambazo zinakidhi mahitaji ya Watanzania ili tuweze kukuza uchumi, kwa sababu tunaamini mawasiliano ni uchumi. Na ndio maana siku zote tunahakikisha pamoja na hayo tunakuja na vitu ambavyo tunatoa pia ndoto mbalimbali kwa wateja wetu.
Mimi naitwa Yusuf Abdalla Lubangula, ni mkazi wa Tegeta. Nilivyopigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa shilingi milioni 20. Yaani nilivyoshinda, yani siwaambii, yani sitaki kusema yani jinsi ilivyokuwa zaidi, maana nitakuwa naizidisha ile furaha. Nilifurahi sana maana nimecheza kwa muda mrefu, unaona, mpaka yani ilifikia kipindi kwa mwingine angeweza kukata tamaa. Nimecheza kwa muda mrefu, nikaja kupata ushindi, kupigiwa simu, unaona, kwa namba 100 ya Vodacom. Dada mmoja kanipigia akaniambia mimi ni mshindi wa Vodacom Tusua Mapene. Nilifurahi sana. Yaani hata waliokuwa ni karibu yangu walijua huyu mtu kuna kitu kimetokea, ikabidi waanze kunioji. Kwa kusema kweli bado mpaka sasa hivi nina furaha na sikuamini kama nimeshinda mpaka wao walivyokuja kunitembelea pale Tegeta. Bado nikawa siamini, nawaona kabisa kwenye gari tunapanda mpaka tulivyofika kazini kwangu walivyoanza kunioji. Pale ndio nikaona kwamba sasa mimi kweli nimeshinda Vodacom Tusua Mapene. Nilikuwa nasikia wengine wanashinda 500,000, wanashinda laki ngapi, lakini nilikuwa najiuliza kwa nini mimi nisishinde? Unaona? Mpaka sasa hivi kwa kusema kweli nina furaha. Napenda kusema Vodacom Tusua Mapene hichi kitu walichokianzisha waendelee nacho, kwa sababu mimi nimeona kinatutoa sisi watu wa hali ya chini.
Twa Haji Abdallah Yahya Huseni, nimeshinda televisheni smart katika Amsha Ndoto na nilikuwa ni muhitaji haswa wa TV hiyo manake TV yangu miezi miwili iko kwa fundi, kila siku napigwa kalenda
Okay, wakati DJ unakuwa unawapongeza na jeje.
na nimefurahi sana, nimefurahi sana yani, ndio maana mkanikuta niko hapa.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Master Shangwe kwa msimu mzima huu hapa wa Amsha Ndoto, Amsha Shangwe.
Majina naitwa Hadija Dua Lupenza. Nimeshinda Master Shangwe. Nilikuwa nanunua umeme Ruku, wananiambia nichague zawadi, kwa hiyo nikachagua Smart TV. Kwa Ijumaa wakanipigia simu, ni Jumatatu jioni nilipigiwa simu kama nimeshinda. Nikamwambia nitapata zawadi yangu lini, wakaniambia utapigiwa simu mpaka Ijumaa. Sasa mpaka leo Ijumaa nimesubiri, nimepigiwa jioni, ndio nikachukua pikipiki nikaja huku Mbagala. Kwa hiyo nashukuru sana.